Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Wetu mdogo na chipukizi Zuchu yupo, lakini kule pembeni kuna msanii mkubwa Ali Kiba. Umeona kule msanii mkubwa Harmonize kaekwa pale, then wasanii wadogo wamewekwa katikati, hii kuonyesha kuwa tunaenda kuwashika mkono. Msanii mkubwa yule kule Nandy, huyu huku mwingine, wasanii wakubwa wote wamewekwa pembeni, hawajabebwa kama wasanii wadogo. Umeona msanii mkubwa Nandy, msanii mkubwa Marioo, wote wako hapa wamejaa, lakini baba lao kabisa huyu huku kidume wa Bongo Flava, mwanaume wetu sisi wote Afrika, Ali Kiba, mfalme wa muziki yuko hapa amekaa. Huyu ndio kiongozi na nguli wa Bongo Flava, ndio maana amekaa mwanzo. Ndugu zangu waandishi wa habari, hapa anaitwa MVP, ndio kiota pendwa kwa sasa. Sasa nawaruhusu mje tukae tuongee. Haya, ekeni mic basi tuongee. Tuongelee wapi? Hapo bwana, upande huu. Background ni wapi?
DC unakaa background yako ni Mwambino?
Ah, sisi tukakaa kimara
Ah, hilo nalijua.
basi nikae hapa.
Mbona mshtua wewe?
Nini wewe DC hawezi kukaa background, hawezi kukaa Mwambino.
Angalia. Background ikiwa ile kule mbao.
Itakaa vizuri.
Basi tugeuze tu.
Akae pale DC, background iwe kule au unasemaje?
Background iwe mbao ndio. Picha tena inakuwa nzuri hapa.
Eh. Ila Mwambino.
Yaani nyinyi mna fitna.
Hapa picha si nzuri hapa.
Huyo ndo DC bwana, wengine kwa.
Nipe ile stool ile. Lete stool tuweke mic.
Poa, you good? Okay. Ndio kwanza umefika sasa hivi.
Au nichukue meza ndefu, stool ndefu.
Ngoja jamani ilete.
Eh?
Wewe ukipata picha
Hapa picha mnapata hapo?
ila ile pale imejitika. Ongeza meza. Chukua material meza. Musa faida.
Meza naona hapo tungepata meza hii, tuchukue meza hii hapa hii. Ile pale kusimama Bongo 5. Meza hii hapo hii.
Hapo unaona wapi sasa?
Ndio mimi nakaa hapa hapa, meza ni nzuri hiyo.
Bora hivyo ndio unaonekana sasa.
Ah, ile ndio kwa comfortable.
Tukichukua ile utakaa kwenye kiti hata cha juu.
Nataka niwe comfortable hapa, sipo comfortable.
Na ukichukua
Yaani raha nikaa hivi.
Ah, sawa basi ongea.
Hata mikono ipate sehemu ya kukaa, unaona? Umeona sasa kazi ndio.
Hata macho matatu ikikaa ionekani.
Umeona?
Iko sawa, iko sawa.
Umeona? Ni very comfortable.
Iko sahihi.
Umeona?
Egemea kidogo MWIJAKU.
Tunaikalia.
Ah, mnataka mkalie.
Umeona sasa? Umeona very comfortable, umeona? Kama wasanii mwe waandishi mwe mnajiongeza jamani. Bwana tushapata zetu tu hapa, tupo njoo tuzungumze hapa.
Oya, si hapa.
Njoo na meneja, njoo kae hapa.
Si hapa.
Yuko tunaekana hapa.
Mimi
Kama kawaida. Fresh.
Malizia nakupa.
Oa, kila kitu kinaenda fresh ama.
mkate.
Jamani wote. Bado hela hajakamilisha, anatakiwa alipe milioni 800, ilikuwa bilioni 1, lakini Mheshimiwa Babu Tale, Mheshimiwa Mkubwa Fella wamekaa wameongea ongea, kwa anataka kulipa milioni 800. Hiyo ndugu yake ambaye alifungwa naye lebo ile wa wapi yule wa Zambia, sijui Zambia yule mchungaji yule Zimbabwe,
Next
Zimbabwe.
amemuingizia milioni 500, bado milioni 300. Diamond amekataa kuchukua, anataka kuchukua zote kwa pamoja milioni 800. Peaceful. Na yule Mzimbabwe amekubali kuzitoa. Kwa hiyo alikuwa anasema asubiri Ramadhani ishe ndio zitoe zikamilishe awe huru. Ila bado pesa hajazitoa.
Okay. Unaonaje Rayvanny kwake itakuwaje? Kama Harmonize labda.
Ah, wewe anza kwa nani wewe? Wewe boss unaenda kupotea. Twende kingine.
Kwa hiyo Rayvanny akitoka WCB, akitoka rasmi ataenda
Shehe, amwezi wote kuwa wa kijani hata siku moja. Yaani yeye anafuata nyao za Harmonize. Yule alijipanga, Harmonize kukurupuka. Wewe msanii unatoka kwenye lebo unaingia kwenye mikataba ya makampuni kibao. Huyu alikurupuka, huyu unatakiwa uchore njia. Hana watu wanamchora njia. Watu waliokuwepo kazi kumsifia kwenye comment tu. Wow, we mkubwa, ana kubwa gani?
DC, ukimaanisha kwamba Rayvanny amekurupuka kutoka WCB.
Sana. Yule anatakiwa alelewe na watoto wenzie bado. Ana muda, wana safari ndefu sana, miaka 10, miaka 5 mbele. Nakwambia mimi hapa siku atakakamilisha huyo Mzimbabwe sijui nani anatoa hela. Mimi nimejaribu kumtafuta DM, nikamwambia acha kupoteza hela zako. Hapo hamna mtu. Anisikii. Hataka ajibu, oh MWIJAKU, you don't know, you know nothing. Nikamwambia sawa, I know nothing. Mimi nipo najua mazingira ya nchi yangu. Wewe ndio you know nothing, unadanganywa.
Rayvanny mkubwa nje sasa hivi.
Wapi?
Nje.
She, unaposema mkubwa kuwa BU.
She, huwezi kusema mkubwa unashikwa mkono sio na msanii gani. BU ndo tuseme mkubwa. Simama wewe ndo tuseme wewe mkubwa. Ndio maana nyinyi wa Tanzania na waandishi mnazidi mnawadumaza wasanii wetu. Mnawadumaza wasanii wetu. Yaani mimi nakuletea shobo alafu nakuleta wewe utajiona mkubwa. Angalia Alikiba, R. Kelly alipik. Timu nzima ilikaa ilipik. Kumbuka kipindi kile hakuna digital platform, hakuna mambo ya Instagram, hakuna mambo ya nini. Walikuwa watu wanafanya research wanatumwa Afrika. Unakumbuka Alikiba ndio kufanya nyimbo na R. Kelly? Kulikuwa na Instagram? Na wauliza waandishi, kulikuwa na Instagram? Vitu vyote vilikuwa analog. Walikuja watu kutoka, walizunguka, walimwaga watu wanafanya research. Wasanii wanatakiwa kwenda kushirikiana na R. Kelly. Wakamuona Alikiba. Yule ndio msanii. Wewe unasema Rayvanny ni msanii mkubwa, unaitwa, unakatiwa tiketi kila kitu, sema mkubwa. Kwa vipi ndugu yangu? Harmonize ndio msanii mkubwa, amefanya show Marekani. Katumia jasho lake. Kasimama majasho, matako yamemloa jasho. Amesimama hivi. Kwa sababu alikuwa anapambana yeye kama afanye yeye kama ataweza. Wewe unaenda kwenye jukwaa la watu, mimi nimeita waandishi hapa, wanakuja naye unasafiria. Mfano kama manager, unasema manager mkubwa zaidi yangu. Mike, oh, na manager akasimama pale, mic kubwa, nitasema mkubwa zaidi yangu. Kasafiria upepo. Kasafiria upepo. Huwezi kusema leo akajimia na, tena nakuonya, sio toka mimi mkubwa. Nimeita press, waandishi wamejaa. Kwa huko na Tandahimba na Mtumbo. Yaani mwanetu Dar es Salaam mkubwa, muone waandishi wa habari. Ndio unachotuletea kwa Rayvanny. Bado mtoto.
Okay,
Kuna ubaya gani Rayvanny kulipiwa hiyo pesa na huyo mtu?
Sio baya. Hiyo wala sijasema.
Kama Harmonize alikuwepo.
Hiyo kwani nimesema? Hiyo labda umesema, mimi sikusema ubaya.
Si umemwambia unapoteza pesa zako MDM.
Mimi nilimwambia labda kumshauri mtu kwenye kuwekeza ni dhambi.
Kwa nini wewe mshauri vitu hivyo?
Eti mbona Harmonize hakulipiwa?
Kwa sababu mimi nimepata nafasi hiyo ya kusoma, nyinyi hamkusoma.
Hamna vingine? Kwa nini?
Nyinyi hamkusoma, mimi nimesoma.
Mbona Harmonize alilipiwa?
Tumesoma MWIJAKU bwana.
Umesoma nini? Umesoma di certificate zile stakabadhi, unasema umesoma.
Wewe una uhakika?
Umesoma stakabadhi.
Tutoe vyeti hapa MWIJAKU.
Toa vyeti, una stakabadhi wewe, una certificate. Kwa Kiswahili si stakabadhi.
MWIJAKU.
DC, tuje kwenye swala zima penzi jipya lililoibuka sasa hivi la Ibra na Miriam Odemba. Watu mashabiki sana wanasema Miriam Odemba ni bibi kwa Ibra.
Oya, Simba ya nini?
Hiyo unaizungumziaje?
Hem, tulia wewe.
Mimi kwenye swala la mapenzi zote naambieni hakuna muamana. Tena tufunge mdomo. Mimi kwenye imani yangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Khadija, mwanamke ambaye alikuwa na miaka 40.
Alaihi wasallam.
Akiwa na umri wa miaka 40, ni tajiri ana miaka 40, alimuoa Bi Khadija. Mtume ndio ashababi pale, yupo kwenye balehe ya kwanza, anamuoa Bi Khadija. Umri mkubwa umemvuka. Mtume Muhammad akiwa kijana bado mbichi kamuoa. Kwa hiyo kwanza ni sunna, lakini la pili mapenzi hana muamana.
Hayashauriwi.
Tena msishauri. Umeona? Msishauri. Kwa mimi niwaambie tu mapenzi hayashauriki, kikubwa njooni hapa tupate shisha kila weekend, tupate flavor mbalimbali, watengenezaji wa shisha hapa wa kisasa, maisha yaendelee. Hakuna lingine.
Ila mapenzi tusi.
Msishauri.
Safi MWIJAKU. Tunashukuru kwa leo.
Asanteni sana.
Kwa leo tunashukuru sana.